Petrol Station iliyopo Chimbuye ya kwanza, barabara ya Tunduma Mbeya, inawakaribisha wateja wake wote wenye vyombo vya moto.
Kuja kusemezana nanyi kuhusiana na mada ihusiayo mjue jirani yako.
Amen, amen.
Je, kwenye Biblia inasemaje? Jirani yako ni nani? Jirani yako ni nani, mchungaji? Jirani yako ni mtu yoyote ambaye unakutana naye mahali popote. Tusiwe wabaguzi, tusiwe. Jirani yangu sio yule tu ambaye naishi naye karibu, bali jirani yangu ni mtu yoyote yule ambaye ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu. Maana wote tumeumbwa kwa sura na mfano wa nani? Wa Mungu. Nakumbuka kisa cha Msamaria mwema, si ndio hivyo? Sasa na ninyi katika huduma yenu tunaona kazi mnayoifanya ya Mungu, lakini pia kuna usamaria mwema. Je, katika ule usamaria wema mnaofanya, mnakutana na watu tu mnaowafahamu? Mnapotoa ile huduma yenu, mnapotoa msaada, je, mnatoa msaada kwa watu mnaowafahamu tu? Kwa sababu tumeambiwa sisi ni taifa la nani? La Mungu, na tumeumbwa kwa sura na nini? Na mfano wa Mungu. Tunatoa elimu ya mjue jirani yako. Moja, kwamba tunawashirikisha nyinyi wananchi na nyinyi viongozi wa dini ambao ni wadau muhimu sana katika shughuli za kiserikali na katika shughuli zetu za ulinzi na usalama.
Amen.
Huwezi kuwa salama kama jirani yako hayuko salama siku zote. Ndiyo maana tunasisitiza kwamba mjue jirani yako. Kwa hiyo ndugu zanguni, tunapozungumzia dhana ya mjue jirani yako, tunataka kuwashirikisha nyinyi wananchi, lakini ninyi viongozi wa kiroho ambao mnakutana na watu mbalimbali katika huduma zenu, kufahamiana huyu ni nani na yule ni nani. Tunapotoa hii elimu ya mjue jirani yako, tunajitambulisha kwenu kujua pia na majukumu yetu, majukumu yetu ni yapi. Lakini katika kutekeleza majukumu yetu, majukumu yetu yanawategemea ninyi. Katika kutekeleza, umekosea, sheria inasemaje? Wakati mwingine kuna mtu anafanya kosa kwa sababu hajui. Sasa ukifanya kosa, mimi nimekuelimisha hapo, utakuwa sasa wewe umeshupaza shingo kama Yesu mwenyewe alivyosema. Utakuwa umeshupaza shingo. Kwa hiyo maisha yetu wapendwa katika Kristo tunategemeana. Na nadhani dhana hii hatutaki nyinyi muingie kwenye shida wala sisi tuingie kwenye ugomvi na ninyi. Ndio maana tumekuja kwa ajili ya kuelimishana kwamba uhamiaji haramu unakuwa na mambo mengi. Tunaona uhalifu, ujambazi, mauaji mbalimbali, hayo ndio madhara yatokana na uhamiaji haramu. Kama tunataka kuwalea watoto wetu wawe mabalozi wazuri, tunatakiwa tuendelee kuwafundisha tabia njema. Muumini wako akiwa mwema, hajihusishi na vitendo vya kihalifu, hajihusishi na kuhifadhi wahamiaji haramu, atakuwa balozi wako kwamba mchungaji fulani anajua kuwafundisha watu wake jinsi ya kufuata taratibu za nchi. Na sisi tusaidiane, uhamiaji haramu hapana. Kwa hiyo ndugu zanguni, thamani ya mtu, kwa nini tunasisitiza tujue majirani zetu? Tunataka amani na utulivu uwepo katika maeneo yetu. Hatuwezi kufanya shughuli zetu mbalimbali kama watu hatuna amani. Kwa hiyo kama watu watakuwa na utulivu na amani, hata hili kanisa watu hawatajaa hata kuja kuabudu kanisani siku za Jumapili au zile siku ambazo umeziandaa kwa ajili ya maombi. Kwa hiyo ndio maana tunavyozungumzia hii elimu ya mjue jirani yako, moja, tunataka mustakabali wa huduma zetu za kidini ziendelee kukua zaidi, kwa sababu pana utulivu, pana amani na watu tunajuana. Kwa hiyo sisi kama viongozi wa kidini tujue aina ya watu tunawapokea pamoja na huduma, tuangalie na ile tabia ya msamaria mwema. Pamoja na hayo yote, ukimpokea mtu kimuuliza, bwana mimi ni wa sehemu fulani, okay, unaenda unatoa taarifa kwa mamlaka husika. Kwa hiyo ndugu zanguni, tunaposema mjue jirani yako, manake tujue hata kama mtu amekuja kwenye huduma yako ya kiroho, Kama unamuona umuelewe, unatoa taarifa, jamani, nimepokea mgeni amejitambulisha, yeye ametoka Zambia au ametoka Kongo, anahitaji huduma hii, lakini hana kibali hiki, tunafanyeje? Au tumemwokota huyu mtu akiwa na moja mbili tatu, tunaomba maelekezo yenu kama mamlaka.
Semina hii imekuwa ni ya baraka sana. Mimi binafsi imenifungua pakubwa. Nashukuru kwa somo hili la uraia na unamtambuaje jirani.
Asante sana,
Kwa hiyo naomba na siku nyingine mkipata nafasi, huenda nimepata nafasi hii, nisipate tena nafasi ya kusimama, na siku nyingine karibuni.
asante sana,
Yaani mimi binafsi nimepata kwa mapana sana, ni vitu vingi vilikuwa vinanihangaisha, lakini leo hii nimetanuka. Kwa hiyo ni Mtanzania halisi ambao inaijua nchi yangu inataka nini. Kwa hiyo nashukuru sana.
Tumefurahi sana na pia tulikuwa tuna hamu sana kukutana na nyie.
asante.
Hivi leo tunashukuru sana, tunaona Mungu ametujibu maombi yetu.
Mm.
Kwa siku ya leo vitu, yani kuna namna mlivyotufungua sana, yani mmetufungua kwa hali ya juu. Mimi nimekaa hapa nimesikiliza, kuna vitu nimevipata vikubwa sana.
Naitwa Bishop Nehemia Kangwa kutoka katika huduma ya Shalom International, lakini katika mkusanyiko wa wachungaji wa Grace hapa Tunduma na Tanzania kwa ujumla. Tumekuwa na wakati mzuri na maofisa wa immigration kwa ajili ya kutupa elimu ya kujua uraia na kuishi vizuri na jirani yako. Tumepata mafundisho vizuri na wachungaji wamebarikiwa sana, na sisi kuwaelimisha wananchi wetu waumini tunaowaongoza uelewa zaidi kwamba wageni wakija wanahitaji wafanye nini na sisi jukumu letu ni nini. Lakini cha zaidi tumefanya urafiki mwema kati ya maafisa wa immigration na wachungaji, lakini tuliwaomba waweze kuendelea kutupa elimu hii kwa sababu imeonekana ni ya nafaa sana na inaiweka jamii katika hali nzuri ya kuleta amani na furaha katika maisha yao.
Mabena Petrol Station iliyopo Chimbuye ya kwanza, barabara ya Tunduma Mbeya, inawakaribisha wateja wake wote wenye vyombo vya moto kupata nishati safi ya mafuta yenye viwango bora na ujazo sahihi kwa matumizi ya chombo chako. Tunatoa huduma masaa 24. Tunapatikana Chimbuye ya kwanza ukitoka Tunduma na Chimbuye ya pili ukitoka Mbeya. Pia tunawakaribisha kwenye vituo vyetu vilivyopo Njombe mjini, Makambako mjini, Songea mjini, Masasi, Nyamwage na Kibaha Miembe Saba. Ili kupata maelezo tupigie simu namba 0796 332 522 na 0747 630 476. Mabena Petrol Station, tunajali chombo chako. Nyote mnakaribishwa.
Ya maji aji na Chidi Benz azaji aji chiku ageto akombeji niji chipolopolo azaji.